إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، naendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Sala, sharh ya kitabu adabu za kuiendea sala, na tuko katika babul janaiz, mlango yani wanazungumzia mambo ya janaiz, na bado tuko kuangalia masuala ya mgonjwa mpaka kwenda mtu anakufa. Tukaangalia jana kwamba atafunikwa baada ya kufa, nguo itamwenea katika mwili wake na kufanya haraka kulipa deni lake na kuondoa dhima yake kama vile ya nadhiri au kafara. Tukaelezea maelezo, na leo tunasoma kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi, rehma za Allah ziwe juu yake yeye. Amesema wa qawluhu wa ghasluhu, na kumkosha huyu maiti, wassalatu alayhi, na kumsalia juu ya maiti huyu, wa hamluhu, na kumbeba huyu maiti, wa takfinuhu, na kumvisha sanda huyu maiti, wa dafnuhu, na kumzika tena mujihan ila alqibla, kwa hali ya kuwa unamuelekeza qibla. Hii ni faradhu kifaya, ni faradhi kifaya, faradhi ambayo yenye kutoshelezana. Yani wakisimama baadhi ya watu wakatekeleza hayo, basi yanaanguka madhambi kwa wote wengine waliobakia ambao hawakuhudhuria pale. Lakini endapo watakosekana kufanyiwa hayo, basi watu katika mji ule nyote mtakuwa athimun, kwenye kupata madhambi. Faradhi kifaya maana yake jambo ambalo wanaweza kufanya baadhi tu ya watu, lakini ikatosha kuwa wale wengine wasipate madhambi yoyote kwa kufanya kule, ndio faradhi kifaya. Kwa hiyo haya yote anasema shekhe ni faradhi kifaya. Pia wayukrahu, panachukizwa katika kuyafanya hayo, akhdhul ajra, kuchukua malipo ala shay'in min dhalik, juu ya kitu jambo lolote katika hayo kuyafanya, kama kumkosha, kumsalia, kumbeba, kutia sanda, kumzika, basi panachukizwa kuchukua malipo katika kufanya jambo hilo lolote. Wa hamlul mayyit ila ghairi baladihi li ghairi haja, na vile vile haipendezeshi, haipendekezwi, panachukiza swala la kumbeba maiti kwenda katika mji wake pasipo haja yoyote. Yani kafa mji mwingine huko ukalazimisha lazima abebwe kama inavyofanyika sasa hivi, alitoka katika mji wake ambao alikotokea, basi hili jambo linachukizwa pia hilo, pasipo haja ya kufanya hivyo. Kama kuna dharura ya kufanya hivyo, inaweza kufanyika. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri hafidhahullah ta'ala, anasema ghaslu al-mayyit wa salatu alayhi, kumkosha maiti na kumsalia juu yake, wa hamluhu, na vile vile kumbeba yule maiti kwenda kumzika kaburini, wa takfinuhu, na kumtia sanda kwake, wa dafnuhu, na kuzikwa kwake huyu maiti, yani kutiwa katika kaburi akazikwa. Ni umurun la budda minha, mambo ambayo hapana budi yafanywe haya, lazima manake yafanywe. Wahiya, nayo min furudhil kifayati, ni katika faradhi za kutoshelezana. Yani ukifanya baadhi ya watu, basi watu wengine madhambi kwao yataanguka, watakuwa hawatapata madhambi hata kama hawakuhudhuria katika shughuli ile. Wala yambaghi, wala haitakikani an tu'khadha al-ajru, kuchukuliwa malipo ala shay'in min dhalika, katika jambo lolote katika hayo kuyafanya mtu katika malipo haifai, haitakikani kufanya hivyo. Wal aslu, na asli ya mtu ayidfana kullu mayitin fi baladi wafatihi, azikwe maiti katika ule mji ambao amekufa pale, illa isipokuwa lidharura, kama kuna dharura tad'u ila naqlihi, dharura hiyo itapelekea kumchukua kumuondosha pale, ila ghairihi, kwenda katika mji mwingine usiokuwa ule. Kama itatokea dharura ya kufanya hivyo, basi hapo anaweza akabebwa akapelekwa mji mwingine, lakini asli azikwe pale alipokufa linavyotakiwa. Wanaqlu ila baladihi idha mata min ghairiha, na kumbeba kwenda katika mji wake ikiwa atakufa katika mji ambao mwingine sio mji wake. Idha lam tatarattab alayhi madharrati lilmayit, ikiwa hapa kupatikana madhara kwa maiti.
Fihi maslahatun, ndani yake kwa kuna maslahi ya kufanya hivyo, ambayo tad'u ila naqlihi, maslahi ambayo yanapelekea kumtoa yeye pale ila ghairihi, kwenda katika mji mwingine, wa naqlu ila baladihi, au na kumbeba kwenda katika mji wake, idha mata min fi ghairihi. Anasema madharatu lilmaiti, madhara kwa maiti. Wa fihi maslahatun, na ndani yake kwa kuna maslahi ka kathrati almusallina, kama labda kupata wenye kumswalia wako wengi alaihi, juu yake, wa husulu ziyaratihi, na kuweza kupata kumtembelea kaburi lake, wa du'a lahu, na kumwombea dua yeye, min aqaribihi, wale watu wake wa karibu, yani jamaa zake, wa ghairihim, na wasiokuwa wao. Kama itakuwa kuna dharura labda ya kufanya hivyo, ndo anakiliwa pale katika mji wake kwa sababu hizo, lakini sio jambo lenye kupendeza, ni jambo lenye kuchukiza kufanya hivyo. Na kuna sababu gani wakati kuna Muislamu kule anaweza kazikwa? Kwa hiyo jambo la kukoshwa maiti na kumswalia na kumbeba, watakfinuhu, na kumtia sanda, wadafnuhu, na kumzika na kumwelekeza kibla ni faradhi za kifaya. Panachukiza kuchukua malipo, lakini katika kufanya hayo jambo linachukiza, na kuibeba maiti kwenda katika mji mwingine pasipo haja ya kufanya hivyo ni mambo yenye kuchukiza. Pia anasema katika kauli yake, wayusannu, na apatasuniwa lilghasili, kwa yule atakayemkosha maiti, an yabda bi'adha'i alwudhu'i, aanze viungo vile vya kutilia udhu kumuosha, wal mayamin, na upande wa kulia, wayaghsiluhu thalatha au khamsa, na amkoshe mara tatu au mara tano, wayakfi marra, na vile vile inatosha mara moja vile vile, idha wulida saqatin, wakati apozaliwa mtoto ambaye hakutimia miezi yake, an arba'ati ashhuri, chini ya miezi minne manake, ghusila wa sulli alayhi, yani wulida saqati li akthar min arba'ati ashhuri, zaidi ya miezi minne, kafa zaidi ya miezi minne, basi huyo ghusila atakosha, ghusila atakosha, wa sulli alayhi, na atasaliwa juu yake, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wasaqtu yusalla alayhi, na yule saqtu maana aliozaliwa kabla kufikia miezi ya kuzaliwa atasaliwa juu yake, wayudaa liwalidayhi, na wataombewa dua wazazi wake wawili, bil maghfira, msamaha, wa rahma, na rehma. Manake yeye hana dhambi, hawezi kuombewa yeye, wataombewa wazazi wake wawili. Hadithi hii sahahahu Tirmidhi, amesahihisha Tirmidhi. Walafdhu, na tamko la hadithi lahu, walafdhu, na tamko lake, watiflu alladhi, yani hadithi aliyosahihisha yeye, tamko lake liko hivi: watiflu alladhi, na mtoto ambaye yusalla alayhi, anasaliwa juu yake yule ambaye man ta'adhara ghasluhu li'admi ma'i au ghairihi, na yule ambaye pata tokea udhuru wa kumkosha yeye kwa kukosekana maji au ghairihi, au kitu chengine chochote kile, basi yummama, atatayamamishwa, atakoshwa kwa kutayamamishwa tu. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo inaelezea kuonesha umuhimu wa kumswalia huyu maiti kama atakuwa kashafika miezi minne kwenda mbele, maana pia anakuwa tayari kishapuliziwa roho. Kwa hiyo atasaliwa, atakoshwa na atasaliwa, lakini rehema wataombewa wazazi wake wawili, hataombewa yeye kwa sababu yeye bado ni mtoto. Nifikia hivi ndio anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad inshallah, lakini maelezo yake tutakuja kuyasoma kesho tukijaliwa na Allah. Kwa leo la yakfi alwaqt, wakati hautatosha inshallah taala. Tulichokisoma ni ghuslul mayyiti wa salatu alayhi, hayo ni sunna, ni mambo ya wajibu, faradhul kifaya, na pia sunna kwa mwenye kuosha maiti aanze kumkosha vipande viungo vyake vya kusalia, tena upande wa kulia aanze kulia kulia. Haya ndio tuliyosoma inshallah taala, na sharh ya hii ya pili hii nitakuja kuisoma kesho biidhnillah tabaraka taala. Naktafi bihadha alyawm, leo tutasheke na hapa inshallah taala, kesho tutakuja kuendelea biidhnillah tabaraka wa taala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum. Na kuhimizeni ndugu zangu kufuatilia hizi darsa na katika channel yetu kuweza kusubscribe ili kuweza kufikia kila kile ambacho kitatumwa kwa channel yetu. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira, wabillahi tawfiq.